Asante sana kwa mtu yoyote kutokea ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania. Leo ningependa kuzungumzia fanye kitu gani ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Tujue kwamba katika kila tukio linalotokea, iwe katika maisha yako, eneo fulani, familia yako, ujue kwamba kutakuwepo na kisababishi chochote. Vivyo hivyo unavyoona watu wanafanikiwa katika maisha, ujue kwamba kuna kitu wamekifanya, kuna utaratibu waliunda hapo awali na hatimaye wameweza kufika katika hatua fulani. Labda watu wamekuwa wengine wakipambana kutafuta maisha kwa waganga wa kienyeji, lakini pia wengine wamekuwa wakiamini baadhi ya watu fulani kwamba wakifika kule ndo watapata maisha. Tujue kwamba katika swala zima la maisha lazima utumie nguvu kidogo. Kama sio nguvu ya mwili, tumia nguvu ya akili. Hapo ndipo unaweza ukapata maisha mazuri. Labda tufuatilie, kwa sababu hata ukifuatilia swala zima la watu ambao wamefanikiwa kisaikolojia na kwa tafiti ambazo zimefanyika ni kwamba watu wote ambao wamefanikiwa wanafikiria, yani ukipima hali yao ya kufikiria ni inafanana. Unaweza usinielewe, lakini hali yao ya kufikiria inafanana. Inafanana kivipi? Manake kama mtu A na B wamefanikiwa, manake taratibu ambazo zinatumika kwa mtu A na mtu B kufanikiwa kwa namna moja au nyingine zitafanana. Haijalishi aina ya biashara zinatofautiana, lakini pia wanafanya shughuli tofauti, lakini kutakuwepo na vitu ambavyo ni common, ya vitu ambavyo vinafanania. Mfano kitu mojawapo ni kama utunzaji wa muda. Tunajua kwamba hapa duniani tunaishi na tupo ndani ya muda, na mara nyingi tumekuwa tukitengeneza ratiba kwa ajili ya kufuata, na hilo ni swala zima la kutunza muda wetu. Sasa katika swala la kutunza muda, hapo sasa ndo kuna kuwepo na tofauti ya mtu anayefanikiwa na mtu ambaye anashindwa kufanikiwa. Asilimia kubwa ya watu ambao wamefanikiwa wamekuwa wakitunza muda, wanafanya kitu husika kwa muda husika katika maisha yao ya kila siku. Labda sijajua wewe, lakini natumaini una uzoefu kwamba kwa vitu ambavyo umevitengeneza kuvifanya ndani ya muda fulani na hujaweza kuvifanya, bila shaka vimekuwa vikikwama. Na jua kwamba muda ni kitu cha msingi sana katika maisha yako. Lakini jambo la pili ni utunzaji wa rasilimali na utumiaji na utunzaji wa rasilimali. Watu wengi ambao wamefanikiwa kiukweli wanaanzia walipo kwa kutumia walichonacho kwa usahihi ili kuweza kufika mbali. Inawezekana umekuwa ukipambana kufika mbali, lakini huthamini hata kile ulichonacho na unataka uwe na kitu kingine. Tumia kwanza ulichonacho, weza ukiweka sawa. Kama kuna changamoto ziweke sawa, kupitia hicho kidogo kitakupatia kitu kingine. Waga na kauli zangu nasema mtu au kundi la watu kwa kitu walicho nacho ili waweze kupata kitu kingine, lazima waboreshe kitu cha mwanzo au kitu walicho nacho, hicho ndo kitaleta kitu kingine. Sio na papara ya na kati ya precaution ambayo tunaizungumzia katika swala hizima la kutafuta maisha, sio na papara. Maisha yahitaji papara. Anzia ulipo, piga hatua, tembea. Kijambo lingine.
Ni kushirikiana na watu. Tunajua kwamba maisha ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana, na kitu ambacho nakitafuta au nakifanya sio mara ya kwanza wewe ukifanya, kunako watu wengi sana wameshakifanya. Kwa hiyo katika swala zima la ushirikiano na watu wengine, hapo ndo utaweza kutambua kwamba mwenzangu alifanya kitu gani, lakini mimi naweza nikafanyeje kwa kulingana alivyofanya na nikarekebisha wapi niweze kuwa na hatua nzuri ambayo itaweza kuwa na matokeo mazuri sana. Kwa hiyo kupitia kushirikiana, ndio maana tunasema au wahenga wanasema kwamba ukitaka kufika mbali tembea na kundi la watu wengi, lakini ukitaka kufika karibu basi kimbia, chanja mbuga, tembea. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa katika kushirikiana na wenzako, maana kwa pale ambapo unaishia mwenzako ataongezea na wewe utaweza kufika mbali. Labda chukulia mfano, unataka upande kwenye mti, una kipande cha ngazi na mwenzako na yeye ana nia hiyo ya kupanda kwenye mti na kipande cha ngazi. Pale ukitumia kwa nguvu zako na kujiamini kwamba wewe kama wewe utapanda kwenye mti kwa kutumia kipande chako cha ngazi, itakuwa ni ngumu sana kufika kwenye mti. Lakini katika swala zima la ushirikiano, mkitambua kwamba mkishirikiana kaunganisha hivyo vipande viwili vya ngazi, ni rahisi sana kuweza kufika katika mti. Utaweza kufanikiwa kufika ndani ya kupanda mti kwa haraka sana. Kwa hiyo jitahidi. Najua kuna changamoto. Wamesoma psychology na sociology, wanasema mambo ya kijamii, anasema kwamba binadamu tunatofautiana. Kuna watu wengine ambao, kuna kundi la watu ambao ni vigumu sana kuweza kushirikiana na watu wengine, lakini kuna wale ambao ni wachangamfu sana kujifunza kwa haraka, lakini na kushirikiana na watu wengine. Hawa tunaitaga sanguine. Lakini hawa watu wengine ambao ni ngumu sana kushirikiana na wengine, nadhani wewe wajitambua, na unaweza ukawa na uzoefu. Kwa hiyo tunajua maisha tunajifunza, maisha tunaweza tukajifunza. Hebu jifunze kwa wenzako ambao wanafanya hivyo, maana kunako faida nyingi katika kushirikiana na watu wengine. Na kwa leo nadhani nimekupatia hivyo vitu vya msingi sana kutoka katika hii chaneli kubwa. Pata habari zote na uhalisia wa maisha yetu, tufanye nini, tumekwama wapi, tunakwamana wapi ili tuweze kufika mbali. Unajua maisha lazima sikilize wengine wamefanyeje, wanazungumzeje ili uweze kufika mbali. Kwa hiyo taarifa zote utazipata hapa. Asante sana kwa wale ambao walikuwa wanazidi kufuatilia, na tutazidi kuelekezana. Ulikuwa nami the coach of the life.